Inashushwa. Yaumu la yanfau malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Watu wataungua na jua, ardhi itakuwa ni moto moto. Kwa hivyo hii shafaa sababu yake liiraati nnasi min hauli lmauqif, ni kwa ajili ya kuwaondolea watu matatizo na shida za kisimamo cha siku ya Kiyama, watajili lihisabe, na kwa ajili hesabu ifanywe haraka sana. Mtu wa peponi aingie peponi haraka, asisimame katika ule uwanja wa kisimamo, kwa sababu kusimama muda mrefu katika uwanja wa kisimamo ni adhabu. Wa kuingia peponi aingie haraka, na wa kuingia motoni aingie motoni haraka, asisimame muda mrefu katika uwanja wa kisimamo cha siku ya Kiyama. Maombi haya yanamhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, ndiye atakayeomba. Waislamu wacha Mungu hawaombi maombi haya. Haya ni mahususi kwa Mtume Muhammad peke yake. Ashafaatu thania, maombi ya pili, liidkhali qaumin aljannata bighairi hisabe. Maombi ya pili yanahusu kuwaingiza Waislamu katika pepo bila ya kuhesabiwa, waingie peponi bila ya kuhesabiwa. Kuna Waislamu wengine watahitaji ili waingie peponi kwanza wahesabiwe kwanza. Kuhesabiwa ni adhabu. Kukaa mpaka kuhesabiwa katika uwanja wa kisimamo cha siku ya Kiyama ni adhabu. Kwa hivyo Mtume swalla salam atakwenda chini ya arshi, atawaombea wasihesabiwe, waingie peponi bila ya kuhesabiwa. Na haya maombi haya yanamhusu Mtume peke yake. Waislamu wacha Mungu wala malaika hawawezi kuomba maombi haya. Maombi ya kwanza, maombezi ya kwanza na maombezi ya pili yanamhusu Mtume peke yake. Waislamu wacha Mungu hawaombi. Ashafaatu thalitha, maombi ya tatu, liman istawjabu nnar min usati lmuminin. Maombi ya tatu yanahusu Waislamu, yanawahusu Waislamu ambao wamelazimika kuingia katika moto wa Jahannam kwa sababu mema yao yamepimwa na mabaya yao yamepimwa, yakakutikana mabaya walioyatenda ni mengi, yanazidi mema walioyatenda. Kwa hivyo wamehukumiwa kuingia katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo Mtume atawaombea hawa, Mtume atakwenda atawaombea, pamoja na kwamba wamehukumiwa kuingia katika moto, basi Mtume atawaombea, na si Mtume peke yake anawaombea, Mtume na Waislamu wacha Mungu na malaika watawaombea hawa Waislamu wasiingie motoni baada ya kuwa wamehukumiwa kuingia katika moto, na itakubaliwa dua zao. Dua za Waislamu wacha Mungu siku hiyo ya Kiyama zinakubaliwa, dua ya Mtume inakubaliwa. Na kweli Waislamu hawa walihukumiwa kuingia katika moto, dua zitakubaliwa, hawatoingia tena motoni, badala yake wataingizwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maombi ya tatu. Maombi ya tatu tumesema si Mtume peke yake, hata sisi Waislamu, hata tulioko hapa, tuna aliyekuwa mcha Mungu katika sisi, na yeye ataomba. Daraja yako si kuingia peponi peke yake, daraja yako ni kuingia peponi na kuwaombea ndugu zako Waislamu watolewe motoni au wasiingizwe katika moto kabisa, waingizwe katika pepo. Ashafaatu rabia, maombezi ya nne, liman dakhalu nnara min usati lmuminina. Maombezi ya nne yanahusu wale Waislamu ambao wameshaingizwa motoni, Waislamu waliofanya maasi, waliotenda madhambi, lakini wamekufa ni Waislamu, wamekufa na shahada, ashhadu an la ilaha illallah. Mtu akishatamka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hata kama alitenda maasi hawezi kukaa motoni milele, hawezi kukaa kwenye adhabu milele, maadama amekufa ni Muislamu, anamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima ataombewa.
Atolewe katika moto aingizwe katika pepo. Hii si maana mtu atende maasi, sio kwa maana mtu atende maasi, kwa sababu maombezi ni siku ya Kiyama. Adhabu ya kaburini je? Hamna maombezi kwenye adhabu ya kaburi. Waislamu hawa ambao wanaombewa katika hili, yani hii shafaa ya nne, maombezi ya nne, hawa adhabu ya kaburini imeishia katika miili yao, alafu tena wameingizwa motoni, wamekaa muda mrefu, wameungua, wamekuwa mkaa wa moto. Ndio hapo Mtume na Waislamu wacha Mungu wanawaombea wawatoe katika moto wawaingize katika pepo baada ya adhabu kali. Kwa hivyo mtu asitende maasi kwa kutegemea maombezi, kwa kutegemea shafaa. Inatakiwa uwe mcha Mungu. Ukiwa mcha Mungu basi huguswi na adhabu ya kaburini wala adhabu ya siku ya Kiyama, wala wewe huna haja tena ya maombezi ya kuombewa, kwa sababu unaingia peponi moja kwa moja. Sasa wanaombewa wale Waislamu walioasi, wameasi, sasa wameingia katika moto, wamekufa ni Waislamu, kwa hivyo hawakai motoni milele. Maombezi haya ya nne ataomba Mtume na Waislamu wacha Mungu, watawaombea wenzao walioko kwenye moto, wawatoe wawaingize katika pepo, na dua zao zinakubaliwa siku ya Kiyama. Ndio maana umati huu umeitwa umati bora, kwa sababu dua zao zinakubaliwa siku ya Kiyama. Wakiwaombea Waislamu wenzao, dua zinakubaliwa, wanatolewa katika moto, wanaingizwa katika pepo. Ashafaatu lkhamisa, shafaa ya tano, liziyadati darajati liahliha fil janna, ni kwa ajili ya kuwazidishia daraja watu wake katika pepo. Kuna watu wengine daraja zao zitakuwa za chini, kwa hivyo wataombewa wapandishwe daraja za juu. Kwa hivyo haya ni maombi matano ambao wamepewa umati, amepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na umati wake. Ama umma waliopita hawajapewa maombezi haya. Ndio maana huu umma ukaitwa ni umma bora. Haya maombezi haya ya aina tano yanawapata watu gani? Kila aliyekufa ni Muislamu ndiye atapata maombezi haya. Ama aliyekufa si Muislamu, hakuna yoyote Muislamu mcha Mungu wala mtume atakayemuombea. Kuna aya nyingine za Qur'an ambazo wahadhiri wengine hawazifahamu maana yake vizuri. Hizi aya zinamfanya tariku salati ambaye ni Muislamu kwamba ataishi motoni milele na hatopata na hatoombewa na mtume wala hatoombewa na Waislamu wacha Mungu. Hizi aya tutazitafsiri hapa vizuri sana kama walivyofasiri wanavyuoni wakubwa Imamu al-Qurtubi. Hizi aya ukizifahamu, yani zinakufahamisha kwamba eti huyu mtu mwenye kuacha swala na wakati yeye ni Muislamu, amekufa ni Muislamu, ametamka shahada mbili, sasa ameacha kuswali kwa uvivu, kwamba hatopata, yani hatopata maombezi, yani ataishi motoni milele. Sasa sisi tunazitafsiri hizi aya ambazo zinamfanya tariku sala aishi motoni milele, kwamba hatopata maombezi. Tunazitafsiri sasa hivi hizi aya tunazitoa hapa sasa hivi, tunazitafsiri kwa maana ambayo wametafsiri wanavyuoni wakubwa. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani katika surati Al-Mudaththir, kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin fi jannatin yatasaalun anil mujrimina ma salakakum fi saqar anil mujrimina ma salakakum fi saqar Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudu ma'al khaidin hatta atana wa kunna nukadhibu biyaumiddin hatta atana alyaqin fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Hizi aya zinamfanya mtu mwenye kuacha swala kwamba na yeye amekufa ni Muislamu, kwamba hatoombewa, kwa maana kama hatoombewa, kwa maana ataishi motoni milele. Sasa wanazifasiri wafasiri wengine maana ya juu ambao hawafahamu. Hii ni Qur'an, inatafsiriwa kama ilivyokuja. Hii ni Qur'an, usitafsiri makosa. Mwenyezi Mungu hapa amesema kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi marhunatun ay mahbusatun fi nnari biamaliha alqabih, kila nafsi itafungwa motoni kwa sababu ya amali yake mbaya iliyoichuma. Illa ashab alyamin, isipokuwa watu wa kuliani, nao ni watu wa kheri. Fi jannatin yatasaalun, watakuwa katika mabustani ya peponi. Yatasaaluna, wanaulizana na makafiri walioko motoni, wanawauliza makafiri ambao wameingia motoni na wanaishi motoni milele. Watawaambia nini? Ma salakakum fi saqar anil mujrimina. Na mujrimina hapa haitwi mujrimu isipokuwa ni kafiri. Angalia siyaki ya aya. Fi jannatin yatasaaluna anil mujrimina, yani waumini watakuwa katika pepo wanaulizana anil mujrimina, wanaulizana na makafiri, ni sababu gani wameingia katika moto? Ni jambo gani lilowasababisha waingie motoni? Wanawaambia masalakakum fi saqar. Unaona peponi bila ya simu mtu anaongea na mtu aliyokuwa mbali bila ya simu. Sasa hapa waumini wako peponi wanaongea na makafiri walioko motoni, wakati moto na pepo vitu viko mbali mbali sana, lakini wanasikilizana na wanajibizana na wanajibizana ambapo wako mbali mbali bila ya simu. Kwa hivyo hapa wanawauliza Waislamu, wanawauliza makafiri wako motoni, ma salakakum fi saqar, ni jambo gani lilokusababisheni muingie katika moto? Aya imesema mujrimina, wanasema watajibu, wako wanajibu ndani ya moto, na wale makafiri wanajibu bila ya simu, wakati pepo na moto iko mbali. Wanaambia qalu lam naku minal musallin. Kwa hivyo hii aya niliyosoma hapa ndio inafahamisha juu juu kwamba matariku salati, watu wasioswali hawatopata maombezi, yani hawatoombewa, na kwamba wataishi motoni milele watu wasioswali. Sasa hii ni maana ambayo wafasiri wengine hawafahamu. Anaacha kutizama hapa nyuma siyaki ya aya imesemaje? Imesemaje? Imesema anil mujrimina. Mujrimina nani? Kafiri.